Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili kupitia KTN News, na kama unavyomuona hapa tunaye hivi sasa mwenyekiti ambaye ndio yuko katika sekta ya matatu, wale ambao wamiliki wa matatu, Simon Kimutai atatuarifu na mambo mengi zaidi kulingana na vile hali inavyokwenda hususan hapa jijini Nairobi. Kumbuka hapa tunapigia kama mfano tu katika maeneo mengine, alafu kisha tunatolewa mwelekeo wa namna hali itakavyokuwa. Kuna mambo mengi yameendelea hususan katika sekta hii ya uchukuzi kupitia sheria mpya ambazo zilitolewa wiki jana, lakini kufikia leo mwendo wa mchana ni kana kwamba zimezuiwa kidogo. Tatizo liko wapi? Atatuelezea mengi zaidi kuhusiana na mambo hayo na hata yale ambayo tulikuwa tumeandaa katika mahojiano yetu jioni hii ya leo. Lakini kabla ya kwenda huko mtazamaji, kuna taarifa zaidi ambazo nimearifiwa kwamba hapa lazima tuziangazie pia kuhusiana na maseneta ambao mapema hii leo walikutana mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru pale kwa warsha ya mafunzo kujadili mustakabali wa bunge hilo, huku Spika Kenneth Lusaka akilikashifu bunge la kitaifa ambalo lililopita lile la seneti kumradhi, kwa kuwa kizingiti cha maendeleo ya kaunti. Mwanahabari mwenzangu Victor Ogale alikuwa katika mkutano huo na ametutumia taarifa ifuatayo.
Spika Kenneth Lusaka amedokeza kuwa suala la kuwang'atua magavana mamlakani halifai kushuhudiwa kwenye bunge la pili la Seneti, huku akisema kuwa baadhi ya maseneta walishiriki kama njia ya kutaka kujitafutia umaarufu wa kisiasa. Gavana huyo wa zamani wa Bungoma alitumia mfano wake ambapo kulinunuliwa troli za kisasa na akajipata pabaya, kando na kuharibiwa jina kwenye vyombo vya habari.
This should not be done with malice. You realize that the last Senate we had quite a number of senators who were interested in becoming governors. And therefore, when you are sitting, as a chairman, say, of PAC, and you have an interest in becoming a governor, you lose sight of, you don't become objective because you want to fix somebody so that eventually he's cast in bad light in the eyes of the public.
Alitoa mfano wa maseneta kutumia mabunge ya kaunti kupitisha miswada ya kuwabandua mamlakani walipokosa kuafikiana katika kujibu maswali ya utumizi mbaya wa pesa za umma kama vile safari za ng'ambo ambazo baadhi ya magavana walipinga vikali. Seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' ambaye alizungumza kwa niaba ya kiongozi ya walio wachache Seneti Moses Wetangula alitoa wito kwa wenzake kufanya kazi na taasisi nyingine.
Wewe kama senator utamwekaje on toes governor? Lazima uwe on toes naye, lakini sio kisasi wala kushikana mashati.
We do not want the Senate to be seen as a mortician or an undertaker of matters at the county level. We want the Senate to be seen as a physician or a surgeon.
Slowly by slowly, they are beginning to understand that it's just part of our work, no bad or no ill feelings. I think it will be quite an interesting session. We also have a good mix of new senators.
Hafla hiyo ya mafunzo kwa maseneta itakamilika siku ya Ijumaa. Kinyume na bunge la Seneti lililopita, kuna matumaini makuu kuwa maseneta wa sasa watafanya kazi kwa pamoja na taasisi zingine ili kuhakikisha kuwa ndoto ya ugatuzi imetimia. Victor Ogale, KTN News, Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Kwingineko nao wabunge kutoka bunge la kitaifa vilevile hii leo walianza warsha yao ya siku 4 kujifunza kanuni za bunge na jinsi kazi yao kama wabunge inavyoana na idara nyingine za serikali. Mafunzo hayo yanahusisha wabunge wapya na hata wale ambao walioteuliwa kwa zaidi ya kipindi kimoja.
You need to create time for the legislature. You need to create time for the legislature. You need to read. You need to read the former speakers and the current speakers' communications. You need to read the other parliamentary jurisdictions. You need to read the standing orders like the late Shikuku.
5, more particularly 2, that says that the National Assembly deliberates on and resolves issues of concern to the people. And therefore, what we are required and expected to do is whatever decisions that we take, whatever moves that we make, we must remember that the responsibility we have is to the people of Kenya.
We've been assigned authority that should be exercised in a manner that brings honor to the nation and promotes public confidence in the institution of Parliament. Let us jointly identify strategies for effective implementation of our mandates and particularly seek ways in which we interact with the members of public to ensure that we remain relevant and that we respond effectively to the challenges that face our people.
Na mtazamaji, karibu basi kwenye mahojiano yetu ambapo mada kuu ambayo tumekuwa tukijadili kuanzia mwendo wa saa 12 ni kuhusiana na sekta ya uchukuzi hususan hapa jijini Nairobi. Hapa tukiangazia kile ambacho kimetokea kuanzia wiki jana siku ya Alhamisi pale kama Ijumaa sijakosea, ambapo kaunti ya Nairobi ilitoa mwelekeo mpya ambao ni sharti ufuatwe na sekta ya uchukuzi. Hapa nikizungumzia wahudumu wa matatu hapa jijini Nairobi. Ni tasema mwongozo ambao kidogo umeleta hali ya utata hadi kupelekea washikadau leo kukusanyika na kukutana na kuzungumza kuangazia ni vipi tutasonga mbele na mwongozo huu ambao ni kanuni mpya ambazo zimeletwa, ambapo sasa hakuna usafiri utakaoruhusiwa kuingia katikati mwa jiji. Lakini baada ya majadiliano kidogo, kaunti ya Nairobi ikatoa agizo kusema kwamba wanazuia kanuni hizo hadi baada ya mwezi mmoja. Hivi sasa ninaye hapa mmoja wa wamiliki ambaye ndio mwenyekiti wa wamiliki wa matatu hapa nchini Kenya, Simon Kimtai. Karibu sana, asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu.
Shukran, shukran.
Moja kwa moja, labda mkutano wa leo umeuonaje baada ya kukutana na usimamizi katika kaunti ya Nairobi na washikadau wote katika sekta hii ya uchukuzi?
Kusema kweli ya sikuhusishwa wala Matatu Owners Association haikuhusishwa.
Hamujahusishwa?
Hatujahusishwa, hatukufika, hatukualikwa.
Hamukufika?
Hiyo si tabu. Ile kitu iko ni ya kuwa kuna majadiliano ambayo yaliendelea, na kitu ya kwanza ningependa kusema yamekwenda vizuri kwa sababu haya maneno yametupata ghafla.
Aha.
So nataka nimshukuru governor wa Nairobi kwa kufikiria kuweza kuisongeza ndio ipatie watu nafasi waweze kuongea hili jambo.
Aha. Aha. Agizo lenyewe mnalichukuliaje nyinyi kama wamiliki wa matatu? Hapa nikiangazia zaidi mwananchi ambaye ndio mteja wenu mkuu katika sekta hii. Agizo lenyewe mnalichukuliaje kuwashukisha abiria sehemu ambazo ziko nje ya kitovuni mwa mji wa Nairobi?
Jambo la kwanza ni ya kuwa inaonekana hakuko na ile taratibu ambayo ni sawa, plan ambayo inaweza kutatua hii tatizo la usongamano wa magari.
Aha.
Magari haya ni fraction ndogo sana katika population ya magari Nairobi, na sio matatu zinaleta msongamano wa magari. Haya magari ya matatu kama gari ndogo ndogo hivi ziko zaidi ya karibu nusu milioni. Magari haya ya kuchukuzi ni magari 16,000, between 16 na 18. So hii sio sababu. Kidogo pengine kuna upotovu wa nidhamu, waonekana wafanya kidogo itilafu wanaonekana, lakini sana sana kuna njia ambayo inaweza fanya waweze kuwekwa nidhamu, waweze kutoa ile kazi bila kufanya wengine wasipite ile njia wanafaa kupita na taratibu ile ambayo inatakikana.
Kumaanisha kwamba mwongozo uliotolewa na kaunti kidogo mumetofautiana nao, lakini mnajipa muda kufanya majadiliano hivi?
Ya majadiliano lazima yawe. Kusema kweli, najua hata tukisema tuondoke leo, tunatoa tabu sehemu moja tunapeleka sehemu nyingine. Pahali ambapo pa kwanza palipopewa kama Muthurwa, magari ambazo zinaelekea Eastlands zote zilikuwa zinatakikana maliza mwendo wao hapo Muthurwa.
Ndio. Aha.
Muthurwa haiwezi kuchukua hata gari 50 na yale magari yako zaidi ya 2,000, itakuwa vipi?
Aha.
Jambo la pili, kama upande ule wa Ngara pale Fig Tree, magari zaidi ya 1,000.
Naam.
Mtu magari haya yanachukua watu mchana na usiku.
Ndio, ndio.
Kuna security issues zimewekwa in place. Kuna facilities kama pengine mvua ikinyesha, mtu atatembea kilomita ngapi? Kama mtu anafanya GPO ameshuka kule ni kama kilomita 3.5, atakwenda vipi?
Ndio.
So haya ndio mambo tungependa sana kujadiliana ili tuweze kutoa ile mwelekeo ambayo inaweza kusaidia kila mtu.
Hiyo nafasi nadhani mmepewa katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, na nina uhakika mtashirikiana na kaunti.
Naam.
Lakini tuje kando na kabla ya kwenda kwenye nidhamu, kuna swala moja ambalo ni la msingi. Unakumbuka marehemu Michuki ambaye alikuwa waziri wa uchukuzi katika ile miaka ya nyuma, alikuja na mwongozo fulani ambao ulikuwa unapenyeza na kupelekea kuzalishwa kwa sera ya uchukuzi hapa nchini Kenya.
Naam. Naam.
Je, kuna haja sasa ya kukaa chini washikadau nyote na kubuni sera ya uchukuzi?
Kabisa, kwa sababu Michuki alikuja, najua ni mtu mmoja na ni binadamu, subject to death, kifo ikija kitamchukua.
Ndio.
Akatupeleka, ilipofika sehemu fulani yeye aka exit. Sasa ile mwelekeo ukapotea. Lakini hata hivyo twaweza kurudi nyuma tu tuone ni pande gani tulikosea. Mpango wa kufanya watu wa pande ya abiria kama kwa hivi sasa tumesema haya viwanja ambayo yametajwa, magari yaende yawekezwe hapo, wapewe kila sehemu slot 3 4, Tutumie teknoloji ya simu kusema gari fulani njoo, gari fulani njoo, mpaka zote kuwe na ile taratibu, ndio kuwe na ile hakuna msongamano, na pia kuna ile flow ambaye ni sawa sawa, inasonga vizuri.
Aha. Aha. Flow inasonga vizuri, inatiririka vizuri.
Ile jambo sana nataka kueleza watu wasikilizaji ni ya kuwa hii sekta ni ya muhimu sana katika ukuaji wa economy kwa nchi. Bila matatu, hata uwe na milioni ngapi kwa mfuko, pengine ndio unategemea kuenda kutoka point A point B, waweza kufa na njaa. Hii ni sekta ambaye inasaidia uchumi zaidi kushinda sekta zingine zote. 90% watu wakaaji wa Nairobi wanategemea hii service. So lazima pia kuwe na ile kuhusishwa na kuzungumza na kunong'onezana vile tunaweza kuifanya iwe sawa.
Tuje bado kwenye hili swala la sera Kimtai, unadhani kuna muhimu pia wa kubuni sehemu zingine ambao iwe ndio vituo vikuu kando ya vile ambavyo viko na viliratibiwa, lakini unakuta ni vidogo, idadi ya usafiri unakuwa?
Kila siku watu wengi wana migrate kutoka sehemu zao wakija Nairobi, na hii industry inazidi kuwa kupana, so kila mara kuna haja ya service ya transport.
Ndio. Kupanuka. Aha.
So lazima kuwe na ile action plan ambaye inawekwa kama ya 10 year action plan, na hiyo itumiwe kama kielezo ya kufanya watu waelekee mwelekeo ambao unaofaa.
Aha. Aha. Tuje kwenye hili swala la nidhamu, na nidhamu ni mojawapo wa mambo ambayo haipo katika sekta yenu.
Kweli
Wewe kama mmiliki, nadhani hapo tutakulaumu kidogo. Mimi kama mtumizi wa usafiri huu wa umma, kuna baadhi ya wale ambao ni wahudumu pale katika hii sekta yako, kuna ujeuri, kuna kupiga mziki kupita kiasi, kuna ile kukiuka kanuni za barabarani, anapita mahali ambapo haruhusiwi kupita, anakanyaga mahali ambapo mwananchi wa kawaida anatarajiwa kupita pale.
usinilaumu. Naam. Naam. Kusema kweli, hiyo ni kitu ambaye kila mtu anaona, sio kitu ya kufichwa. Upotovu wa nidhamu umekuwa ni zaidi katika hii sekta, na hii imechangiwa na mambo kama manne.
Aha.
Ya kwanza, yule mtu anafaa kufanya magari haya yakae sawasawa, kufuata sheria, yeye anataka kula rushwa, anakubali kosa, ndio kosa liwe senti lifanyike.
Askari wa barabarani. Hapo nazungumzia trafiki hawa.
Sasa impunity, trafiki sasa impunity inakuja hapo.
Ndio. Aha.
Wakiwa kuna magari zinapanga laini hapa, askari anaweka stage yake hapo, unalipa ndio ubebe.
Aha. Ndio, ndio.
Waona?
Aha.
Anachangia ile upotovu wa nidhamu.
Aha.
Ya pili ni ya kuwa wengi ya hawa vijana wamemaliza shule, wengine hawajamaliza shule, na pia hakuna ile vetting ya kuona hawa ni watu wa aina gani. Nimeweka proposals hazo, nikasema kwa sababu ya hii issue ya nidhamu, ningependa watu watrainiwe na youth service. Apige mark time, atakwenda. Mimi nina background ya military.
Aha.
Unapiga mark time, nidhamu inaingia automatically.
Aha.
Na kisha ile kitu kinaitwa PSV license ipeanwe kutoka huko youth service. Ukifanya kosa unarudishwa for refresher, unapiga mark time. Inakuwa ni rahisi kuliko kusema hawa wapigwe fine ya shilingi 100,000. Haisaidii, lakini kuna njia ambaye inaweza training. Nimesema serikali iweze kupea sehemu kidogo ya senti hawa vijana wawe trained, ukiwa na to professionalize the services.
Aha.
Waende, akitoka anatoka na cheti, anasema mimi ni PSV driver, mimi ni PSV conductor, cheti langu ni hili, na amepewa training ya PR na mambo mengi.
Aha. Kuna swala moja pia ambalo lipo katika hii sekta na nitalizungumza kwa kimombo anaita cartels hizi. Wewe uko kwenye hizo cartels? Maanake nafahamika wewe uko kwanza.
Cartel wako hii. Mimi ni mwenye gari, mimi ni mtu nimeelektiwa na wenye magari. Hii position yangu sijajiweka.
Aha.
Kuna kitu kinaitwa NDC, National Delegates Council.
Aha.
Watu wote ambao wanafanya hii biashara Kenya wanakuja kila mwaka, kila baada ya miaka 3 mimi natoka. Alafu wanachaguana.
Wanachaguana. Tuzungumzie cartel ambayo iliyoko katika hii sekta.
Cartel sana huwa ni mtu ambaye hana gari, anakuja pale anasema hii stage ni yake, kila gari lako lazima lilipe, na yeye hana gari, hana stake. Na hii tumezungumzia sana, tukaambia serikali please, hizi SACCOs na companies kuna nyingi sana ambazo zinaendeshwa na cartels. Na sana ningependa kusema hii ni kitu ambaye itafanya hii industry isiwe ikaja ikawa kubwa, kwa sababu kuna watu ambao wanafaidika ili hali hawajaweka rasilimali zao hapo.
Aha.
So cartels ni hao ambao pengine anaketi pale, yeye kazi yake ni kuchukua senti tu, ili hali hana gari.
Aha. Aha.
Wanaathiri vipi labda shughuli zenu za kazi?
Sasa najua ile kitu iko
Kuna uhuni hapo ndani unaingia?
kila kitu ile kitu mbaya inaingilia hapo, kwa sababu yeye hana hata ile nidhamu inaingilia hapo, kwa sababu yule ndio ana control na yeye hajali, yeye anataka senti tu.
Aha.
So najua pale kuna senti ni kama kakas ambaye itachukua kila aina ya inzi na zile worms. Hasa matatu huwa namna hiyo. Kuna askari hapa wa trafiki, kuna askari wa council, kuna huyu cartel, wafanyikazi wako hapo. Kuna mwingine anasema yeye kazi yake ni kuleta passenger auzie kwenye gari. So haya mambo yote yote ni unlawful, lakini yanaangaliwa tu bila sisi kusaidiwa. Sasa tunabaki tukiwa tunaona tu.
Ni mambo ambayo ushataja, bila shaka washikadau ni sharti wayaingilie kati. Kumalizia mahojiano, hizi kanuni mpya zimetolewa, maeneo mapya, upande wenu nyinyi kama wamiliki mnakubaliana nayo? Labda mnataka kufanyike nini ili ndio kila kitu kiwe shwari katika kipindi cha mwezi mmoja uliosalia, labda sekta iendelee vizuri?
Jambo ningependa kuambia wale watu stakeholders wenye wameweka senti zao hapo, own the business. Be the owner of that business. Take charge of the business.
Wamiliki biashara na wao wanaidhibiti vizuri.
Waidhibiti ndio waweze kuona kazi zao zinakwenda namna gani, nidhamu iko namna gani, kusiwe na msongamano wa magari, hakuna kutusi abiria, abiria wasafiri katika ile njia inayofaa. So inafaa wenye magari wahusike kindani na waweke management structure mzuri, na wafanyikazi wale ambao wameandika wapewe instructions, ndio kisha kidogo kusikuwe na ile upotovu wa nidhamu.
Mimi naomba kitu kimoja tu, wakati mtakapokuwa mnakaa na washikadau wote, labda uhimize uwepo wa sera ya usafiri, unadhani itawasaidia vilivyo?
Kweli itaweza, kwa sababu kusipokuwa nayo itakuwa ni kama hakuna guidance yoyote. So lazima kuwe nazo, na pia tungependa pia abiria waweze kuchangia yale, kwa sababu hao ndio wanatumia hii huduma, waweze kutuchangia katika vile vyovyote, watuambie hii tungependa hii, tungependa hii, tungependa hii.
Aha. Aha.
Sisi kazi yetu ni kuwapea service.
Asante sana Simon Kimtai, ni mwenyekiti kutoka kwa wamiliki wa usafiri hapa nchini Kenya, hususan katika hapa jiji la Nairobi. Hivi sasa kuna hali ya atiati, lakini kwa sasa tunaarifiwa kwamba gavana wa kaunti ya Nairobi ameingilia kati na kusimamisha lile agizo la kutumika kwa sera mpya ama kanuni mpya za hapa jijini, ambapo zilikuwa zinaweka baadhi ya vituo nje ya jiji na kutoruhusu baadhi ya magari kuingia ndani ya jiji na kushukisha abiria. Baada ya mwezi mmoja amri hiyo itakuwa ni yenye kuanza, lakini katika hiki kipindi cha siku 30 labda kutakuwa na majadiliano zaidi. Washikadau wote nasema waitwe, wakae chini na waangalie vile ambavyo wataweza kutatua sekta hii ya usafiri, matatizo ambayo yaliyopo hivi sasa, hususan yale magari yanayoingia katikati mwa jiji la Nairobi. Tukiendelea na taarifa kidogo ambayo imesalia hapa kutoka Kisumu, naarifiwa kwamba wanawake wanne kutoka kampuni moja ya mauzo ya mikopo wameokolewa na maafisa wa usalama mjini Kisumu baada ya kufurushwa na kuanza kupigwa na wafanyabiashara katika soko la Jubilee mjini Kisumu kwenye kile ambacho kimedaiwa kuwa kuhusika kwao kwenye sakata ya ununuzi wa vitambulisho.
Wale wasichana walikuja pale wakisema ya kwamba wanatupa loan, na loan ambaye haina hata shares. Tutakuwaje loan bila share mama? Ya, unapewa pesa saa hiyo saa hiyo. Sasa tukawa na doubt ya kwamba hiyo sio loan. Wanachukua namba ya kipande zetu waende wapeleke mara pengine ambao hata sisi wenyewe hatujui. Kwa hiyo tumekataa.
Hatutaki wizi wa kura. Sisi ndio tuliwapigia kura na bado tuko na haki, hata kama ni yeye atarudi kama alipigiwa kura kwa usafi, lakini hatutaki watu wa kutupatia loan juu tuko na loan ya kututosha. Tumezoea shida zetu, tunaendelea na shida zetu. Hakuna mwenye huwa anatupatia loan kila wakati. Mbona saa hizi ndio loan zinakuja? Hatutaki.
Are no ID cards which are being bought in Kisumu. Today, at Jubilee Market, there were some ladies, four of them, who were from Sharp Sharp Solution Finance. It's a CBO here in Kisumu, which do assist women who are doing small business with loans. That is exactly what they were doing. The office had been opened just last week, and they were giving people, assisting them to do business. When people started saying that they are buying ID cards, and they were doing their normal agent work.
Na hatimaye kwenye michezo, huku maonyesho ya magari ya Concours d'Elegance yakiendelea kusongea, mojawapo ya gari litakaloonyeshwa litakuwa ni gari aina ya Rolls Royce la mwaka 1934. Kwa sasa linapigwa nakshi, lakini wenyewe wamesema watahakikisha lina mvuto wa haiba yake kabla ya mashindano hayo Septemba 24 katika uwanja wa maonyesho ya Ngong Racecourse hapa jijini Nairobi.
Something like that. It's exhaust system ready to go on. There's a neighbour of ours who's also a very good friend. He bought it about 20 years ago in pieces from an Italian guy in Nairobi. And he started working on it, but kind of, life, too busy, didn't manage to do much. So eventually, and he wouldn't sell it to me, and eventually, after a lot of persuasion, I managed to get him to let me have it. We all aim as high as we can, and obviously my brother's also got his bike, so there's some quiet competition going on there. I'd love to beat him. Yeah, but obviously there's very stiff competitions and standards are very high, so we're going to do our utmost to see and see where we come. No, it's definitely, you've got to have a passion for it, because spending late nights and long hours polishing monotonously, it gets tiring. So unless you love it, you're not going to do it, or you're being paid a lot of money, which we're not. So it must be a labour of love.
Mtazamaji, mashindano hayo yatafanyika wikendi ijayo katika eneo la Ngong Racecourse hapa jijini Nairobi. Taarifa hiyo basi inatutamatishia taarifa za KTN leo na mahojiano ambayo tulikuwa nayo. Asante sana kwa kutazama taarifa hizo. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena kuanzia hapo kesho mwendo wa saa 10 alasiri kwa taarifa za mbiu ya KTN. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi.